بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي المتين الظاهر الملك الحق المبين، ظل لكبريائه جبابرة السلاطين، وقضى بحكمته وهو أحكم الحاكمين. نحمده حمد الشاكرين، ونسأله العون عون الصابرين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، ونشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبد الله ورسوله المصطفى على جميع المرسلين المنصور بالملائكة المنزلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. المادحون تشرفوا بمديحه، والعاشقون تنعموا بهواه، والمخلصون تأدبوا بمقامه، والسائرون تبلسموا بسقاه، والجنة الخضراء أبدت لهفة وتحركت أشواقها للقاه. يا خير خلق الله ذكرك مؤنسي، حسبي بهذا الذكر أن ترعاه. أسرى بك الرحمن أسعد مرسل لتنال قربا جل في معناه. صلوا عليه تعلقوا برحابه، يا خير هذا الجاه ما أعلاه. فاستمسكوا بالله احموا دينه، وغدا سنفرح بالحبيب نراه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotukusanya katika saa mubaraka kama hii, saatul Jum'a, la'allaha saatu ijaba. Kuna saa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika siku ya Ijumaa, kuna saa humwombi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote ila Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kitu kama hicho. Ulama watuambia ni katika saa kama hizi, baada al-asr, baada al-asri ila qubail al-maghrib. Wanazioni wamepitisha saa kama hiyo, wasema kwa wingi saa katika hiyo Jumaa ulioambiwa ni saa kama hii, buaid al-asri ila al-maghrib. Tuwamomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie katika saa kama hiyo, ajibu swali zetu, atufanye katika wale waliowachwa shingo zao huri na moto. Hakuna neema kama mtu kuachwa shingo yake huri na moto. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Saa zote ukiwa umefanywa baidi na moto, wewe umepata fauza, umepata fauza. Dunia na kitu chochote ambacho kwamba kiko ndani yake ni mata'ul ghurur. Ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal, almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal. Tuko hapa ndani ya dunia si kwa kazi nyingine, kwa ajili tazawud lil akhirah. Tuko hapa duniani min ajli tazawud lil akhirah, na hakuna zadi nzito na zadi mzuri kuliko taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kwa ajili hiyo ndio tumeambiwa tumaabudu Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo ndio tumeambiwa musali. Kwa ajili hiyo ndio tumeambiwa mutafunga mwezi wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa ajili ya kupata takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumcha na kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuwa baidi na kila maasiya, kuwa karibu na kila taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, tumekuja na tuko katika sira ya Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo tarehe kama ya leo, Alhabibu Almustafa sallallahu alayhi wasallam kabla ya miaka 1442 1442, maanake mwaka wa pili katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imepatikana haditha kubwa na mawqi'a ambao kwamba ni ajabu, imefarikisha mabaina haki na batil. Imejulikana Waislamu ni watu gani, makafiri ni watu gani. Imejulikana nguvu za Kiislamu na ubatili wa kikufri. Yaumul Furqan, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja sana katika Qur'ani, na haditha kama hii ni haditha ajiba. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam ametoka Makka, tuwajua sira yake. Ametoka, sito ametoka, ametolewa Makka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Alikuwa akipenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makka. Amezaliwa pale, amelelewa pale, ameamka pale, risala yake imeanza pale Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini makafiri na mushriki Makka, Makureshi hawakulala usiku wala mchana ila wamejaribu kumtoa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani ya Makka. Rasulullah yuaipenda hii Makka, laula anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajt. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laula ni watu wako wamenitoa katika hii mji wa Makka, mimi singalitoka kabisa, singalitoka. Amelia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipotoka Makka. Lakini Mungu subhanahu wa ta'ala akaambia, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, laradduka ila ma'ad. Mungu subhanahu wa ta'ala atakuregesha pale pale muazzazan mukarraman ya Rasulullah. Ameketi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametoka yeye na masahaba zake wote, wamewacha mali yao hapo, wamewacha majumba yao, wamewacha kila kitu chao, wametoka ni marifuji kabisa, ni muhajirin, ni marifuji, wametoka Makka, wametolewa kwa nguvu, tokeni. Wakatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam firaran bidinihi, wametoka hata masahaba wakilia wakitoka Makka. So Sayyidina Suhaib ar-Rumi ametoka Makka, alikuwa amefanya biashara zake, akifanya panga pale, amefanya biashara zake, akifanya kila kitu, amepata duka lake, biashara yaendelea vizuri, lakini akiamka akawa hamuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Makka. Mtume hayuko. Akiangalia huku hakuna Abu Bakar, akiangalia huku hakuna Umar, akiangalia hakuna masahaba, marafiki zake ambao kwamba waliamini pamoja hawako. Alibakia yeye Sayyidina Suhaib bin Rumi. Akasema, akaamua, mimi afadhali niwache kila kitu hapa, lakini nimwone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikiamka asubuhi yangu mimi niamke na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akaamua siku hiyo akatoka yuwakimbia yuenda Madina, Madina Rasulillah. Makureshi wakashtuka wakasema, Suhaib ametoka, tumfate. Wakamfuata, wakampata kati na kati ya njia, wakaambia Suhaib, wakimbia, simetukwambia msitoke, msitoke hapa, wewe umeshika kazi mzuri, watufanya panga, watufanya kila kitu, usitoke. Suhaib akawa hawezi kuishi mahali hayuko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akatoka, wakamwambia, ya Suhaib, laqad ji'tana sa'lukan, umekuja wewe ni fakhiri, huna chochote hapa Maka, umefanya biashara zako, ukapata duka, ukapata mali, ukapata nini, sasa wataka kutoka na mali yako. Suhaib akamwambia, waonaje mimi nikiwaambia mali yangu yako wapi, mtaniacha nikwenda kwa Rasulullah? Makureshi akamwambia, tutakuacha, bora tupate pesa tu. Akamwambia, pesa zangu mimi ziko mahali fulani fulani fulani, nendeni kazichukue, lakini mimi niwacheni niende kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Akaenda, wakamwacha, wakaenda kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na huko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuamngojea, yuampokea Sayyidina Suhaib, yuambia rabiha al-bay'u Aba Talha, rabiha al-bay'u Aba Talha, biashara yako imefaulu wewe Abu Talha, biashara yako imekuwa mzuri sana, hata kama umewacha pesa za dunia hatuna haja nazo. Mungu subhanahu wa ta'ala akashukisha aya yake, wa minan nasi man yashri nafsahu, sio? Akashukisha aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wanauza mali yao, wanauza kila kitu chao, wananunua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabiha al-bay'u Aba Talha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea vizuri. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipotoka Makka wameenda kule kama refugee, hawana chochote, hawana mali, hawana nyumba, hawana chochote.
Na sisi tunajua maana ya refugee ni kitu gani. Ikitoka kwako mjini ama ukitolewa mjini kwako ukaenda mahali popote, maana yake wewe waanza from the beginning, waanza from the scratch, huna shilingi wala nusu shilingi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na Uislamu ni neema, Uislamu ni neema. Popote wewe ukienda, hata ukienda China, ikiwa wewe umebeba la ilaha illa Allah, utapata tu ndugu yako ya Muislamu akusaidie. Wamesaidika almuhajirun, wamesaidika na al-ansar. Al-ansar ni watu waliompokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakampokea, talaa albadru alayna min thaniyati alwada'i ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'i marhaban. Wakamwambia Mtume marhaban sharafta almadina, wakamwambia Mtume umetia nuru katika Madina ya Rasulullah, njoo tukupokee. Wakampokea Mtume, wakapokea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafungua majumba yao, wakafungua biashara zao, wakaambia kila moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia mwenzake, akaambia wewe shikamana na huu, wewe shikamana na huu, akawashikamanisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Akawasomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayuha nnas afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil-layli wan-nasu niyam wasilu al-arham wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Hana Mtume sallallahu alaihi wasallam mali ya kuwapatia muhajirin, hana pesa za kutosha, lakini ana maneno mazuri, ana mafunzo mazuri. Akamwambia Mansar, afshu salam, muhajirin afshu salam, toeni salamu, mtapendana. Kila mkipendana mambo yatakuwa mazuri. Kisha at'imu ta'am, kama una uwezo lisha chakula. Rafiki yako hana, ana njaa, uko kwenye tabu, uko kwenye shida, usimwangalie kwa macho, mlishe. At'imu ta'am wasilu arham, kisha kizazi pia shikamanisheni kizazi. Na ibada ya Mola msiwache, wasallu billaili wannasu niyam, salini usiku, mkisali usiku mtapata fauza za dunia na fauza za akhira. Amewafunganisha, amewaonyesha kila kitu cha faida, amewaonyesha silul arham wasallu billaili wannasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Ukifanya kazi kama hizo mtaingia peponi kwa amani, mtaingia peponi kwa amani. Amewafundisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in yakhtalif ma'ul wisali fama'una 'adhbun tahaddara min ghamamin wahidin au yakhtalif nasabun yuallifu bainana dinun aqamnahu maqama alwalidi. Amewafundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nasabu zozote zikiwa ni tofauti, kabila zikawa tofauti, huu ni hii, huu ni hii, lakini itakawashikamanisha nyinyi ni dini, ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Ansar wamechukua durus kama hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwona al-akhu al-muhajirin kama ndugu yake kabisa, akampatia nyumba, akampatia biashara, akamwambia mali yangu haya, mali yangu wewe shika nusu yake, fanya biashara na mimi nishike nusu ya pili. Kuna ukhuwa zaidi ya hoyo? Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Kuna wanaume Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawaendi hivi wala hivi, wanasikia tu qala Allah Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wanafuata. Ameketi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakusikia kama yeye ni refugee kabisa. Siku ya pili siku ya hapo hapo wamejenga msikiti, wameshikamana Waislamu, wamekuwa ni ndugu kabisa, hakuna urefugee tena. Kila mmoja amemfungulia ndugu yake moyo wake, akamingiza nyumbani kwake, akamlisha, akamvesha, akampatia pesa za kufanyia biashara. Saidina Abdurrahman ibn Auf amesema nionyesheni tu suku iko wapi. Akaonyeshwa suku ni kadhaa, ni mahala fulani, akaenda akafanya biashara zake, akawa amepata pesa hakuna mfano wake kwa utajiri kabisa wakati wake. Na yeye ni katika muhajirin. Lazima Waislamu wapendane, lazima Waislamu wafungue moyo wao kwa Muislamu ndugu yake. Ukimwona Muislamu ana tabu, ana shida, ana kahari, wewe yafaa umsaidie. Hata kama wafanya ibada, wacha ibada yako, toka. Hata kama uko msikitini wasoma Qurani, toka, msaidie Muislamu mwenzako. Hiyo ndio bora kuliko hata wewe kusoma Qurani, kuliko hata wewe kufanya ibada ambayo kwamba ni zama zaidi. Kutoka kumsaidia ndugu yako, kumfurahisha ndugu yako, kutia furaha katika nyumba ya Muislamu, hiyo ni bora. La an amshia fi qada'i hajati akhi khairun li min an a'takifa fi hadha almasjidi shahra. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, mimi kutoka kwenda kukidhi haja ya Muislamu ndugu yangu ambao kwamba ana haja, kaenda kumkidhia haja yake, kumfanyia kazi yake, ni bora kwangu kuliko mimi kuingia itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mzima. Msikiti wa Mtume ukisali sala moja kwa alfu za huku, lakini Mtume anasema ni bora mimi kumkidhia haja ya mwenzangu hoyo, kummalizia kazi yake mpaka afurahike, ni bora kuliko kufanya itikafu katika msikiti mwezi mzima. Sallu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo kama hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamewapata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakitembea hajulikani nani muhajir wala nani ansari, wote wamekuwa umma wahida, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wameishi miaka miwili katika Madinatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia qafilatu Quraish, biashara yao sasa yatoka biladi Sham yapita katika upande wa Madina pale Badr, yaenda Maka. Mtume aliposikia kitu kama hicho akasema sasa hii ndio wakati wao hawa Makuraish, si wamechukua mali yetu, wamechukua nyumba zetu, wamechukua kila kitu chetu, wacha na sisi turegeshe, hata kama ni kitu kiasi turegeshe. Akawaambia masahaba zake, hadhihi iru Quraishin, hii ndiyo biashara ya Quraishi sasa yapita, tuendeni tuwashike, tushike mali yao tuyachukue. Ni haki, mtu akichukua haki yako wewe una haki kuregesha mali yako namna yote. Si ameiba, wewe una haki ukiona kitu chako kuchukua kitu chako. Na hawa wamechukuliwa haki zao, wamechukuliwa haki zao. Walikuwa hata Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia idhni kuingia katika jihadi wakati huo, subirini tu, subirini, subirini mpaka walipofika Madina ho mwaka wa pili, ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala amepatia idhni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni qadir kuwanusuru watu kama hao. Masahaba 313 walimsikiza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, wakatoka naye wakaenda mpaka Badr, kuanzia Madina mpaka Badr. Wakitoka hawana pesa, maskini ni masakin. Farasi ziko farasi mbili tu, moja na Az-Zubair ibn al-Awwam, moja ni Al-Miqdad, Sayyidina Al-Miqdad radiyallahu anhum wa ardahum. Farasi mbili, ngamia 70 wametoka, kila ngamia moja upanda watu watatu. Moja akipanda kitembea kiasi fulani anashuka, apande mingine apumzike, apande watatu apumzike. Hata anta ya Rasulullah, hata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hana ngamia kupanda peke yake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo kwa matajiri wana magari makiasi mangapi? Asubuhi akitembea na gari fulani, adhuhuri utembea na gari ya pili, usiku utembea na gari nyingine. Kumbuke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yopita kwenye vita kama hizo, hana wacha gari hata ngamia ya kupanda hana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amepanda ngamia moja pamoja na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na Sayyidina Abu Lubaba, akapanda ngamia kama hiyo. Kila akitaka kushuka masahaba Sayyidina Ali na Sayyidina Abu Lubaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam, endelea wewe ya Rasulullah, panda wewe Rasulullah, sisi tutatembea, haina shida, sisi tutatembea. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alqaid alhabibu almustafa sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi hamuna nguvu kunishinda mimi, wala mimi si kama sitaki kupata ajri, mimi pia nataka kupata ajri na Mungu subhanahu wa ta'ala amenipatia nguvu, wacha nitumie nguvu zangu mimi. Si kama malida wa leo watakuacha wewe utembee wapi na wapi, yeye apande, wewe ufe yeye hai, wewe usikie njaa yeye ashibe. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui mambo kama hayo. Akitembea akitembea nao, akipanda akipanda nao, akila Anakula nao, wakisikia njaa anasikia njaa nao. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuna mfano wake, bi abi wa ummi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yuatoka katika barabara za Madina mara zingine siku tatu, nyumbani kwake hakuna moto uliowashwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hakula siku tatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tukisikia njaa leo tumkumbuke Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alitoka siku moja akaona masahaba zake Abu Bakr wa Umar wametoka wakati ambao kwamba si wakati wa kutoka nyumbani kabisa, wakati wa dhuhuri na nini. Ametoka akamwona Abu Bakr, ya Abu Bakr, kitu gani kilichokutoa ya Abu Bakr katika wakati kama huyu? Umar, kitu gani kilichokutoa ya Umar kitu kama hicho wakati kama huyu? Umar na Abu Bakr wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi aljuu ya Rasulullah, aljuu ya Rasulullah, njaa iliyotutoa sisi wakati kama huyu. Khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faruqul umma, ametoka kwa ajili ya njaa, lakini dini ametufikisha mimi na wewe, tumeipata dini saliman ghaniman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia, wallahi ma akhrajani illa ma akhrajakuma, wallahi hakuna na mimi iliyonitoa saa kama hii ila ni kile kilichowatoa nyinyi. Mi pia nimetoka kwa njaa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesikia njaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, inifike mimi ikufike wewe. Shi'b Abi Talib amewekwa miaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kwa njaa, hawana chakula Waislamu na masahaba zake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani, na Sayyidatna Khadija yuko ndani, na masahaba wako ndani, hawana chakula mpaka wanakula kitu chochote ambacho kwamba wanakipata. Mimi na wewe tumesikia njaa kama hiyo? Tumesikia njaa kama hiyo? Hatukusikia njaa kama hiyo. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam al-uswa al-hasana al-qaid amesikia njaa kama hiyo, bal na zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na haya hapa kwa si njaa tupu tu, na hapa watukano wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wewe ni sahir, wewe ni shair, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhab, wewe ni majnun, wewe ni hivi ni hakuachwa, hakupatiwa nafasi sallallahu alayhi wasallam. Hata siku moja hakutulia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kupata amani na Makureshi. Hii imemalizika kuna hii, hii imemalizika kuna hii. Ameketi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amemkosa msichana wake Ruqayya radhiyallahu anha wardaha. Hapa ameingia katika ghazwatu Badr. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hajafika kuregea katika Madina, amesikia mtoto wako amekufa. Sayyidatuna Ruqayya amekufa, amesubiri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waonaje mtoto wako akifa, wewe unasikia maumivu kiasi gani? Amevumilia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesikia watoto wake moja baada moja, moja baada moja wanakufa, na wote wamekufa kabla yeye, illa Sayyidatuna Fatima radhiyallahu anha wa ardaha. Ni subra kiasi gani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alosubiri. Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam asema hii ni chance sasa tupate turegeshe hata kama ni kitu fulani katika mali yetu yalioibwa na Makureshi. Lakini Abu Sufyan amesikia sasa kuna Tumi na masahaba zake wamekuja kushika teka kama hii na biashara kama hii. Akafanya vitu viwili. Abu Sufyan ana akili za kutosha, akafanya vitu viwili. Kitu cha kwanza akapeleka habari Maka, akawaambia watu wa Maka, leo biashara yenu iko kwenye hatari, hatari ya misho. Muhammad na watu wake wamekuja kuivamilia, kuishika hii biashara. Kimbieni haraka haraka muje hapa, kimbieni haraka haraka. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, amebadilisha njia kabisa, siongojea kupita kwa huku, amepita katika highway, ameenda kwa highway kabisa asionekane. Akachukua njia nyingine kabisa, njia ndefu, akatembea akafika mpaka mahali fulani, akapeleka barua nyingine, akampeleka mtu katika Maka, akamwambia haya, biashara yenu sasa imepita salama, haina haja nyinyi hata kwenda, mkitaka kubakia bakieni. Lakini kina Abu Jahl na kina Umayya, Shaiba, Utba, Al-Walid, Umayya ibn Khalaf, wakubwa wakubwa wale Makureshi wale wamejisikia ukubwa, itakuwaje Muhammad kujaribu hata kuingia katika biashara zetu?
Itakuwaje Muhammad kujaribu kuishika biashara yetu? Sisi mpaka tuende kule kule ambao kwamba yupo, tumtie adabu na adabu ya kutosha. Tutaenda kule, tutaketi kule siku tatu, tuchinje mangamia pale, tule, tulishe, tune matembe pale, tufanye maasi, kila kitu, mpaka Waarabu wote wajue kama sisi tuko, maanake tuko sawa sawa, watu waweze kutuogopa. Wamekuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka, hakutoka kufanya vita, hakutoka kuingia kwenye vita, ametoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuchukua listirdadi alhuquq, kuregesha zile haki zao tu masahaba, kuregesha haki zao. Lakini hawa wamekuja kwa nguvu zao zote, 1000 muqatil, mabarobaro 1000 wametolewa Makka ili tummalize Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Farasi 100, farasi 200, ngamia kadhaa, duru. Wametoka wako tayari, mudajjajina bisilah, wana silaha za kutosha. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumesema farasi ni ngapi? Farasi 2, ngamia 70, wanaume 313, na hawa ni 1000 pamoja na asliha zao na kila kitu chao. Jababiratu Quraish akili zao zimeruka, asema sisi hatumwachi huwa amekosa adabu kabisa mpaka tumfundishe adabu. Mpaka leo ziko maneno kama hao yako. Ukienda kwa mtu mkubwa hivi, kama wewe ni dhaifu, ukifanya kitu chochote tu, makosa yote, pengine si makosa kabisa, ni haki yako wewe waenda kuitafuta tu. Wewe umekuja kunitia aibu, umekuja kunifanya kadhaa, umekuja kufanya, nitakutia adabu mpaka nitakujulisha wewe, utajua mimi ni nani. Ndiyo hiyo kazi ya Makureshi, ndiyo kazi ya majababira, ndiyo kazi ya mutakabbirin, ndiyo hiyo kazi ya watu kuanzia zamani, kuanzia zamani. Na wewe ukijifanya unajua, ukijifanya una nguvu, ukifanya ni mimi tu, ujue anna Allah ahkamul hakimin alqawi alqahhar, iyyaka wa dhulmi nnas. Tahadhari kumdhulmu mwenzako, binadamu mwenzako kumdhulmu, hata kama umekuwa rais wewe, ukumdhuluma marusi wako, raia wako, ujue huyu ni dunia tu itazunguka. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, itazunguka. Kesho wewe utakuwa si rais tena, huyo awe rais upate kudhalilika na wewe. Makureshi wamedhani kama hii haizunguki kabisa, hii ni yetu tu, Maka ni yetu tu, peke yetu tu, Muhammad atoke, Muhammad na masahaba zake watoke, kila kitu. Ametoka Muhammad, ametoka, lakini dunia itazunguka. Muhammad atapata izi, atapata tamkini, atapata quwa, na nyinyi muwe madhaifu. Sasa ametoka Abu Jahl, amefika mpaka Badr pale. Alipofika wakaambia yeye na jeshi lake, wakaambia haya, sisi tumekuja, watoweni watatu katika nyinyi waje tupambane nao. Ametoka Utba, ametoka Sheiba, ametoka Alwalid. Hawa watatu katika jababiratu Quraish, sanadiduhum, wametoka wasema, wakamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hai sisi tumetoka, unatuona sio? Na sisi tutolee watatu katika nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal ansaru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wamejitolea. Watatu katika ansari wametoka, wakaambia Rasulullah, sisi tuko tayari. Wakatoka wakasema haya, sisi tumetoka. Wale wakauliza nini, ni watu gani? Hawa wakasema sisi ni katika ansari, ni watu waliomsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tuko tayari tufe kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Jahl akasema, hatuwataki nyinyi sisi, hatuwataki nyinyi, tuwataka mandugu zetu hao, banu umumatina, mandugu zetu, makazani wetu hao, tuwataka hao hao sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, qum ya Ali ibn Abi Talib, qum ya Hamza ibn Abd al-Muttalib, qum ya Ubaida ibn al-Harith. Akamtoa ami yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na akatoa hawa watoto wa Ami zake Sayyidina Ali na Sayyidina Ubaidata ibn al-Harith wakatoka. Na ajabu ni masahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akiwaambia kitu hakuna kuregea nyuma, hata kama ni kufa siku hiyo, hakuna kuregea nyuma kabisa. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Sayyidina Ali, Sayyidina Ubaida, Sayyidina Hamza ibn Abd al-Muttalib wakatoka. Sayyidina Ali akaenda akapambana na wake akamaliza. Sayyidina Hamza akapambana na wake akamaliza, akabakia Sayyidina Ubaidata pamoja na Al-Walid. Wamepambana vizuri pale katika Badr, wamepambana kila moja ametia maanake amempiga menzake mpaka kila moja amekuwa taabani. Ndio Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza wakakimbia wakaenda wakammaliza Al-Walid. Al-Walid alipomalizwa huko taabani, Sayyidina Ubaida ibn al-Harith akachukuliwa pamoja na Sayyidina Ali pamoja na Sayyidina Hamza akapelekewa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akampokea. Ni kazani yake tu, ni mtoto wa ami yake, akampokea Sayyidina Ubaida na alhal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yuwampatia mawaidha, anambia wewe, hii ni dunia itamalizika, lakini kesho kuna siku ya kiyama, kuna pepo, kuna mambo kama hayo. Ndio akafa Sayyidina Ubaida shahidi katika Ghazwat Badr. Baada hapo zikaanza vita sasa, watu wakaanza kupigana sasa. Kabla kupigana, lakini kuna mashhad moja nataka nieleze. Kabla kupigana, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amewaweka safa masahaba zake, ametia kukatia safa sasa, anawapatia namna ya kuingia kwenye vita, mtafanya hivi, mtafanya hivi manzo, lakini safa iwe sawa sawa, kaannahum bunyanun marsus, iwe sawa sawa. Mmoja katika masahaba akiitwa Al-Aswad ibn Ghaziya ametoka kidogo tu katika safa, ametoka katika safa, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshika fimbo yake akamgusa hivi, akaambia istawi ya Sawad, istawi, ingia kwenye safa uwe sawa sawa na wenzako. Na yeye Al-Aswad amefanya kusudi kutoka kidogo, ametoka kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam istawi ya Sawad, ingia kwenye safa. Sawad akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, auja'tani ya Rasulullah, umeniumiza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, umenifinya kwa fimbo lako wewe, umeniumiza ya Rasulullah. Aha, wataka nini sasa? Akaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nataka nikulipize na mimi. Watu wako kwenye vita, watu wako kwenye nini? Anaambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi nataka kukulipiza na mimi. Si umenipiga na mimi lazima nikupige. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hataki dhulma kabisa, hata kama ni kitu kidogo hataki Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akichukua haki ya binadamu airegesha pale pale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sitakumbuka alichukua amana za Makureshi alipokuwa ataka kutoka kwenda hijra, amemregeshea kila moja amana yake. Haya, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako, hii ni yako. Na hapa katika vita Al-Aswad ibn Ghaziya akaamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka nikulipize ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia fimbo lake, akaambia nilipize, nilipize, bi abi anta wa ummi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Aswad akashika fimbo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ulipo nipiga kwa fimbo tumbo langu ilikuwa ni wazi, mimi ilikuwa ni wazi, na wewe ya Rasulullah lazima kufungua tumbo lako sasa. Nani rais gani atafanya kitu kama hicho? Rais gani atakubali huu raia wake amlipize, ama askari wake amlipize? Chukueni mteni kwenye prison, sio? Atatiwa mahali hata aonekane. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, arrahmatul muhdah wan ni'matul musdah, akamfungulia tumbo lake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilipize, nilipize ya Aswad ya Ibn Ghaziya, nilipize.
Akakimbia huu Aswad ibn Ghazia akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa yamshumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wote wakiona ajabu, wakiona ajabu. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamuuliza, wanaambia, kitu gani kilichokufanya wewe ufanye kitu kama hicho? Al-Aswad ibn Ghazia akawaambia watu, akawaambia, mimi najua hii tunaingia kwenye vita sasa, na sijui nitatoka salama, sitoki salama, nitakufa sifi, lakini kitu ambacho kwamba natamani hii jildi yangu iwe akhiru ahdihi imeshikamana na jildi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, ngozi yangu iwe imeshikamana na imeambatana na ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Wakimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam lamna kama hiyo. Mimi na wewe tuwampenda Mtume kiasi gani? Mimi na wewe tuwampenda Mtume kiasi gani? Amefanya kila lamna ngozi yake ikutane pamoja na ngozi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hiyo ni mashhad. Katika mashahid zingine, Sayyidina Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu wa ardah akisema pale kwenye safa, tuko kwenye safu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yotupanga, ameniwekea barobaro hapa moja mdogo na hapa barobaro wa pili, an yamini barobaro moja na an shimali barobaro. Asema wakati kama huu mtu hutamani kupata watu ambao kwamba wana nguvu, hata kama kuna shida yote waweze kumziwia, lakini hao mabarobaro hao watafanya kitu gani? Asema tuko hivyo. Mmoja katika hao Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh akamwambia, akaniambia mimi, asema Saidina Abdurrahman akaniambia, asema Muadh akaniuliza, ya am, ya am, akamwambia naam. Akamwambia, wamjua Abu Jahl ni nani wewe? Naambia namjua. Wamtakia nini? Asema namtaka huo Abu Jahl kwa sababu nimesikia yamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukinionyesha Abu Jahl wewe, mimi na yeye atabakia mtu mmoja tu. Na anasema hivyo barobaro tu mdogo. Sikubakia asema dakika fulani, na huu upande wa kushoto aniuliza maswali kama hayo, ya am, wamjua Abu Jahl ni nani? Nionyeshe ukimwona, mimi na yeye atabakia mtu mmoja leo. Wakaingia Waislamu kwenye vita, wakaingia kwenye vita Waislamu, na hapa vita zimekuwa shadidi. Na Abdurrahman ibn Auf akamwona Abu Jahl, akaambia hao watoto, hadha sahibukum, yule yuko pale, huyu rafiki yenu yuko pale, yuko kule, kimbieni. Wakakimbia hao watoto, wakaenda mpaka kwa Abu Jahl na wakampiga Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma. Wakampiga Abu Jahl mpaka wakamlaza, akiwa amelala Abu Jahl hapo, yuko taabani, bado hajakufa. Hawa watoto wamekimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Amekimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila moja yomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuatia furaha katika kalbi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Rasulullah, nimemua mimi, nimemua mimi adui wako. Ya Rasulullah, nimemua. Na huu wa pili asema, ya Rasulullah, ni mimi, ni mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, leteni panga zenu niziangalie. Akaziangalia, kuna damu kwenye panga, kama nyote wawili mumemuua, nyote wawili mumemuua. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akafurahika. Abu Jahl adui ya ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa Firaun hadhihi al-umma, amekufa katika siku kama hiyo. Ghatrasa yake, jabaruti yake, mali yake, jah yake, kila kitu chake hakumfaa kabisa. Kisha kabla hajakufa, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wardah alikuwa katika tabia ya Abu Jahl akimadhibu sana Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud Makka, amemadhibu sana. Sasa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud yatembea hapo, akitembea akimwona Abu Jahl amelala hapo na damu zake na kila kitu chake. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud hakufanya kitu kingine, akapanda kwenye kifua chake, akapanda kwenye kifua chake. Na hapa Abu Jahl yamwangalia hivi, bado kibri zake ziko juu tu. Abu Jahl akamwambia, laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai'i al-ibl, wewe umepanda kipando kikubwa wewe, ewe mtu ambao kwamba waziangalia mbuzi, wewe mtu wa mbuzi, wewe umepanda kipando kikubwa. Bado ana kibria zake.
Laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai'i al-ibil. Na hapa Abdullah ibn Mas'ud anaambia laqad akhzaka Allah ya adu Allah, laqad akhzaka Allah ya adu Allah. Akampiga akammaliza, na akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akimfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuomba dua, Allahumma hadhihi quraishun jaat bikhuyalaiha wa fakhriha tuhadduka wa tukadhibu rasulak, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma inni unshiduka ahdaka wa wa'dak, Allahumma in tahlik hadhihi al'isabata la tu'badu fil ard. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameinua mikono yake juu yaomba dua, ya Allah, na kuomba wasaidie Waislamu hawa wasimaliziwe wasimalizike na makufari, na kuomba wasaidie. Na hapo ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akamshukisha Jibrili, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati munzilin murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wama an-nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwenye khema yake akawapatia bishara masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Akatoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hapa masahaba wapiga vita, asema kila tukiinua upanga kukurusha, kila tunamwona yule ambaye kwamba uko mbele yetu amekufa, ameuliwa kabisa, kabla hatujamrushia upanga ameuliwa. Mpaka wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu gani? Akamwambia Mungu subhanahu wa ta'ala ametuma malaika zake wanafanya kazi pamoja na nyinyi. Mungu ametuma malaika 5000, 5000 min almalaika kuwasaidia Waislamu. Ndio hapo Waislamu, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Wakapata nusra Waislamu, wakashikwa wale makafiri 70 katika makafiri wameshikwa, 70 wameuliwa, wengine wamekimbia. Katika walouliwa ni masanadidu Quraish, kina Abu Jahl, kina Umayya ibn Khalaf alikuwa akimtaabisha sana Sayyidina Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa ardah fi Ramda Makka, akimsumbua sana Sayyidina Bilal, regea kwenye dini ama nitakumaliza mimi, regea. Na hapa Sayyidina Bilal asema ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Leo Sayyidina Bilal katika Ghazwat Badr amemwona adui yake mkubwa ni nani? Ni Umayya ibn Khalaf. Asema huyu akiwa hai leo mimi siku hainipitii salama kabisa. Akiwa target yake ni Umayya ibn Khalaf bas. Sayyidina Bilal mpaka akampata, na fi'lan akampata na akamua Sayyidina Bilal alimua Umayya ibn Khalaf. Na hapa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam wamefurahika, na hapa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam amefurahika na nasr mubin, nasr muazzar alipata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wameshinda maadui ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Makuraishi wameuliwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshukisha aya zake, falam taqtuluhum walakinna Allah qatalahum wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama waliyubliya almu'minina minhu bala'an hasana inna Allaha sami'un alim, inna Allaha sami'un alim. Hapo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewapatia masahaba zake amri zile abar za Badr, Makureshi wote wamiminiwe hapo, waliouliwa pale wamiminiwe pale. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama katika wale waliokufa Makureshi, katika Makureshi akaambia, bisa ashiratun nabiyyi kuntum linabiyikum, Kadhabtumuni wa sadaqani an-nas wa khadhaltumuni wa nasarani an-nas wa akhrajtumuni wa awani an-nas. Nyinyi mlikuwa watu wabaya sana, nyinyi mlikuwa watu wabaya, mumenikidhibu mimi ili watu wengine waliniamini mimi. Mumenifanya mimi dhalili, watu wengine wamenifanya mimi azizi. Mumenitoa kwenye mji wangu, watu wengine wamenikaribisha hapa Madina. Bisa ashiratul qaumi antum linabiyikum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatoa amri, wakatupwa wote hapo katika abaru Badr, wametiwa hapo ndani yake. Na hao ni mafunzo mazuri. Usiwe una takabbur, usiwe una tajabbur, usiseme mimi nina nguvu, usiseme mimi nina mali, usiseme mimi nitaweza. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kitu afanya pesa zako zisifanye kazi, nguvu zako zisifanye kazi, usione, usisikie, usinini, na huyu akushinde, huu dhaifu akushinde mpaka uwe huwezi chochote wewe. Baada siku tatu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaregelea wale Makureshi waliozikwa pale, akawaambia ya Utba ibn Rabi'a, ya Shayba ibn Rabi'a, ya fulan, ya fulan, akawataja kwa majina yao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, mumeona ile ambayo kwamba nilikuwa nikiwaambia mimi Mola akisema kadha akisema kadha, mumeona sasa kama hiyo ni haki. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqan fa inni wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, hakika mimi nimeona ile waadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa haki. Leo nyinyi mmekuwa madhalili, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewainua Waislamu juu. Mpaka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ma tukhatibu min aqwamin qad jifu, mbona unawazungumzia watu ambao kwamba wamemalizika, wamekufa? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma antum biasma'a lima aqulu minhum, hawa wanasikia zaidi kuliko nyinyi, hawa wanasikia zaidi kuliko nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidina Umar darsi kama hiyo. Mtu asikwambie maiti asikii, huwa hafanyi. Ikiwa makafiri husikia, watakuwa watu wengine. Tutoke katika hadath kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa durus. Darsi ya kwanza, ikiwa una haki hata kama ni peke yako, fata haki yako, usiiwache kabisa. Madama haki waijua hii ni yangu mimi, ni haki yangu, ifate mpaka mwisho, hata kama ni shilingi moja, hata kama ni shilingi mbili, mpaka uipate haki yako. Na haki haipotei ikiwa kuna mtu nyuma yake waifuatilia, haipotei kabisa. Lakini ikiwa umeitupa haki yako, ni wewe sasa. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na sabri. Ikiwa wamcha Mwenyezi Mungu na hapa wasubiri, Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia tu milango, bal atakuletea watu wa kukusaidia wewe. Watu wakikuona ikiwa una subra, una takwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakuja wao wenyewe wakusaidie. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwamin. Waliposubiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatumia malaika 5,000. 5,000, kila malaika yajua kazi yake ni kitu gani na atamua nani. Wamefundishwa kabisa, well trained. Kitu kingine, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ukimwangalia kwenye vita vya Badr, alitaka mashauri, sio istishara kwa masahaba zake. Al-Hubbab ibn al-Mundhir akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiketi hapa wewe, afadhali tuende mbele kidogo. Akachukua rai kama hiyo. Pale Makureshi wametoka Makka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amechukua shauri kwa masahaba zake, akamwambia haya, hawa wamekuja na jundi zao na kila kitu chao, na sisi tuko 313, tufanye nini?
Abu Bakar akasema tusiregee nyuma ya Rasulullah. Umar akasema tusiregee nyuma ya Rasulullah. Al-Miqdad akasema tusiregee nyuma ya Rasulullah. Na hapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuregelea na yuregelea na yuregelea swali kwa masahaba, tufanye nini, tufanye nini, mpaka Sayyidina Sa'd ibn Mu'adh radiyallahu anhu wa ardah akafahamu, akaamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wewe tupendelea sisi maansari, umesikia Abu Bakar amesema, umesikia Umar amesema, umesikia Al-Miqdad amesema, lakini bado waregelea wewe watupendelea sisi maansari, mimi sasa nitakujibu ya Rasulullah, ya Rasulullah, tumekuamini wewe, tumekuamini wakati ambao kwamba hakuna lamna, tumekuamini wewe, tumekupenda, tumeshika kazi yako ya Rasulullah, sisi ni maaskari yako, fanya kitu chochote, sisi tuko tayari. Hata ukituambia ingieni baharini, sisi tuko tayari ya Rasulullah, tutaingia baharini. Saad ibn Muadh ni moja katika sadatul Ansar, ni sahabi jalil, ni barobaro tu, hata si mtu mzima kabisa. Alikufa na alhali ana miaka 36 37. Saad ibn Muadh akisilimu ana miaka 30, alipokufa ana miaka 36. Ameisha kiasi gani katika Uislamu? Miaka 6 tu. Miaka 6 ameisha Saad ibn Muadh katika Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia alipokufa Saad ibn Muadh, ihtazza limautihi arshur rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetetemeka kwa ajili ya kifo cha Sayyidina Saad ibn Muadh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika janaza yake akitembea kwa vidole hivi, hakuweza kuweka miguu yake chini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akitembea kwa vidole. Kwa sababu gani ya Rasulullah? Akasema kuna malaika kadha wa kadha wa kadha wameshuka kwa ajili ya kupeleka janaza yake. Saad ibn Muadh ni mtu kama huyo, kwa sababu amemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni rajulul mawaqif, wakati wa shida amesimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Ghazwat Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka maansar kusikia rai yao ni kitu gani, watasema nini, mtakuwa pamoja na mimi kwenye vita hizi ama mtaregea nyuma? Lakini wamepiga mifano mizuri Ansaru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waliwaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tuko na wewe kwa ruhu yetu na mali yetu na kila tunachomiliki ni chako ya Rasulullah, ni chako cha Rasulullah. 313 sahabi, 250 katika hao ni maansari, ni watu wa Madina. Muhajirin ni kiasi fulani tu. Utaona ajabu vile waliomnusuru Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa Madina, vile walivyompenda Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kitu kingine, mushawara. Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundishwa na Mola subhanahu wa ta'ala, aliambia washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hafanyi kitu ila anachukua mushawara, alichukua mushawara mpaka Sayyidina Abu Huraira alisema ma raaitu ahadan, sikumwona mtu yoyote ambaye kwamba anafanya mushawara pamoja na ashabu zake kuliko Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu kidogo utamwona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuamuuliza Abu Bakar, yuamuuliza Umar, yuamuuliza Al-Miqdad, yuamuuliza Saad ibn Muadh, tufanye nini? Hakusema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hata siku moja, ma urikum illa ma ara, illa kile ninachokitaka mtafanya kile kile. Hakusema hata siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bali akiwapatia nafasi na masahaba zake kutoa rai yao na kufuata rai yao mara zingine Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Kitu kingine ni ad-dua. Dua ni silahul mu'min. Hii dua ni silahul mu'min, ni silaha yako kabisa. Ikiwa huna silaha wewe, inua tu mikono yako juu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Una shida, una taabu, una qahri, inua mikono yako juu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, khasatan fi ayami Ramadhan wa fi layali Ramadhan. Unua mikono yako juu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akuongoze wewe, awaongoze watoto wako, akufanye wewe humtahaji binadamu yoyote. Inua mikono yako juu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye shida kama hiyo, Makureshi waja hawa, Sina mahali pa kukimbia mimi, lakini nitakimbia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hapo alioinua mkono wake juu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mikono yake akamwomba Mungu, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia. Idhan ad-du'a silahul mu'min idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin. Kitu kingine, mafunzo mengine ni sidqu sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa wanampenda mtume kiasi gani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Kwenye vita vya Badr wamepiga mifano mizuri. Walikuwa hamangalii mtu, hamangalii hali yake ni nani, mtoto wake ni nani, ami yake ni nani, mi bora dini yangu mwanzo, bora mtume wangu mwanzo, bora ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa ardhah amemuua khali yake katika Ghazwat Badr. Al-As ibn Hisham ibn al-Mughira hakusema huu ni khali yangu, amesema huu ni kafiri. Alichukua roho yake kabisa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa ardhah alitaka kumuua mtoto wake kabisa Abdurrahman katika Ghazwat Badr. Lakini Sayyidina Ubaida, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza waliua ndugu zao tu Utba na Shaiba na Al-Walid. Hao ni wote wameshikamana, ni watu hivi Makureshi, lakini hawakusema hawa ni wetu. Wamesema dini ni yetu, dini ni yetu, na mimi na wewe manzo tuweke dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manzo tuweke sala, manzo tuweke zaka, manzo tuweke siyam, manzo tuweke haji. Hizo tuzipitishe mbele mbele, tuzifanye mbele mbele. Isiwe wewe muadhin anasema qad qamatis salatu qad qamatis sala, wewe bado biashara yako yaendelea nao tu. Nini maana yake? Hayya ala salah, hayya ala alfalah. Waitwa wewe, siitwi mimi na imamu. Imamu anakuja anajulikana, lakini waitwa wewe akhi alhabib. Ukiambiwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, ni mimi na wewe tunaitwa hapo. Ikiwa tumekuwa hatusikii, wacha biashara iendelee. Masahaba walikuwa wakiwacha kila kitu kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndio walikuwa wana hamu sana na kuingia kwenye vita. Wengine Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaregesha, bado wewe ni mtoto, bado hujafika. Ya Rasulullah, nataka niingie tu mimi. Sayyidina Umar alikuwa ni mtoto mdogo katika Ghazwat Badr, asema nilikuwa nikijificha mimi, nikijificha ili sionekane kuambiwa regea. Ameingia kwenye Ghazwat Badr, ameingia kwenye Ghazwat Badr na amekufa. Mtoto mdogo kama huyo amekufa katika Ghazwat Badr, lakini amekufa shahid. Amekufa ameandikisha jina lake katika Asmaul Faizin. Na mimi na wewe akhi alhabib, tutaandikisha lini majina yetu katika Asmaul Faizin? Tutaandikisha lini katika Asmaul ladhina qad ghafara Allahu lahum? Tutaandikisha lini katika Asmaul ladhina u'tiqu riqabahum? Tutaandikisha lini katika watu ambao kwamba wameghafiriliwa dhambi zao? Tutafanya kitu gani cha kumfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kesho tukija siku ya Kiyama, mtume sallallahu alaihi wasallam akisema fa inni mubahim bikumul umama yawm alqiyama, mimi nitafurahika na umma zangu kesho siku ya Kiyama. Nije mimi na wewe mtume sallallahu alaihi wasallam tumefanya kazi, mtume afurahike na sisi. Ni furaha kiasi gani hiyo? Nije niende kwa haudh Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nipate kuna na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharbatan hani'atan mari'atan la adhma'u ba'daha abadan, kwa sababu umefanya kazi katika dunia hii, ulikuwa umesaidia Waislamu, ulikuwa umefurahisha, umeingiza chakula katika nyumba za Waislamu, Mungu amekupatia uwezo, umesaidia kiasi fulani mpaka ukafurahika hapa duniani na kesho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni qaid, lakini alikuwa ni karibu na masahaba zake, akiketi pamoja na wao, Akishauriana pamoja na wao. Hakutaka makubwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masahaba walikuwa wakimpenda, wakimsikia akisema kitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mara moja wakikimbia masahaba tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Walipokuja Makureshi sasa karibu na Waislamu, hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amenadi, amepiga kelele Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawaambia masahaba zake, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, simameni sasa, janna imefunguliwa sasa, hii ni hapa iko, simameni, kimbilieni sasa. Wakakimbia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Umair ibn al-Hammam al-Ansari akamwambia Mtume, ya Rasulullah, jannatun arduha as-samawati wal ard, tutapata pepo arduha as-samawati wal ard? Mtume akasema naam, naam. Sayyidina Haritha amekufa katika hizo ghazwat Badr. Alipokufa mamake amekuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtoto wangu mimi uko wapi? Haritha uko wapi? Nijulishe tu, kama uko peponi nipate kufurahika na mimi, na kama uko mahali pengine nipate kuhuzunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innaha laysat janna bal jinan wa inna Harithata asaba alfirdaus al'a. Si janna moja tu Haritha ataingia janna moja, ataingia janna zote Haritha, bal atakuwa katika alfirdaus al'a. Na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakisikia pepo walikuwa wakimbilia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake walikuwa wakimbilia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Bilal hapa yuwafa, watoto wake akamwambia, wa karbatah ya abatah, akamwambia Saidina Bilal, akamwambia la karba ala abiki ba'da al-yawm ghadan alqa al-ahibba Muhammadan wa hizba. Mimi kesho nakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesho niko peponi, sina taabu yoyote baada hapa mimi. Mmoja amekatwa miguu yake katika masahaba, alikatwa miguu yake, akamkimbilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, rijli ya Rasulullah, miguu yangu mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sabaqatka biha, sabaqatka ila aljanna, hiyo miguu yako imekimbia, imeenda wapi? Peponi. Aliposikia peponi akawa amefurahika sahabi kama huyo. Wakisikia neno la janna walikuwa hawana kiasi wala hawana hisabu. Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah alikuja siku hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipofika pamoja na Waislamu Madina. Madina ilikuwa hakuna maji kabisa, hakuna mahali pa kupatikana maji. Kisima kiko ni kisima cha moja Yahudi. Yahudi akiuza maji kwa bei ghali, Waislamu hawezi kununua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawezi kuangalia Waislamu wako na shida kabisa. Na wewe ukiwa wampenda Mtume usiwe una moyo mgumu, usikubali Muislamu kuwa na shida. Ikiwa waweza msaidia, msaidie tu. Amekuja leo msaidie, amekuja kesho msaidie, amekuja kesho kutwa msaidie, mpaka pale utakapofika wewe wakati wako huna, zungumza naye vizuri. Sasa pole, leo sina, lakini nikipata nitakusaidia. Maneno mazuri, alkalimatu tayyiba sadaqa. Usimwambie maskini wewe leo umekuja na kesho umekuja na kesho kutwa unakuja, wewe umenizoea. Sasa hiyo umenizoea ni kilma si mzuri. Lakini ukimwambia maskini, kwa mfano amekuja leo, amekuja kesho umemsaidia, amekuja kesho kutwa umemsaidia, amekuja tena huna, mwambie ndugu yangu, nakuomba msamaha, lakini leo sikufanyikiwa, nikifanyikiwa nitakusaidia. Umetia furaha katika moyo wake ama ukutia? Lakini wa amma saila fala tanhar, amekuja nyumbani kwako akwambia umefanya kazi wewe sasa, umenizoea wewe sasa, mara ya pili sikuone hapa. Maneno ni maneno si mazuri, ni maneno si mazuri. Wa amma saila fala tanhar. Huu sail ambao kwamba amekuja kwa haja tu, pengine Mungu ataibadilisha hii dunia, yeye amfanye tajiri, wewe akufanye maskini, na uende kwake kisha asikuregeshe. Utaonaje wewe? Sayyidina Uthman aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man yashtari bi'ri Roma wa lahu aljanna, nani atakayenunua hiki kisima na Mungu ampatie pepo?
Si tumesema masahaba wakisikia jina la janna walikuwa hawapigi hesabu kabisa. Saidina Uthman akisema ana ya Rasulullah, ni mimi ya Rasulullah, mimi nitainunua bei yoyote. Wewe ikiwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia uwezo, una uwezo na hapa kuna pepo, nunua pepo hata kwa bei yoyote. Akaenda kwa Yahudi, Yahudi, utaniuzia hiki kisima? Yahudi akafikiria, akamwambia mimi kisima nitakuuzia nusu. Maanake hataki na biashara yake ipotee, pia ataka pesa, na hapa ataka kuuza kisima, akipata pesa mzuri atauza, lakini nusu. Bado ana akili za Kiyahudi, biashara, ataka biashara. Hawa Waislamu waje watakuja kununua siku ya pili. Saidna Uthman akakubali, akachukua nusu ya kisima, akampatia ile mablagha ambayo kwamba anaoitaka, akaambia chukua. Akaambia Waislamu, nyinyi sasa fanyeni hivi, mkienda kuteka maji tekeni ya siku mbili, ya leo na ya kesho. Ile siku yangu mimi tekeni ya siku mbili, chukuani yangu na ya kesho pia. Waislamu wameanza kufanya kazi kama hiyo, na Yahudi akaona biashara sasa imelala kabisa, hana faida na hii kisima. Akamwita Saidna Uthman akamwambia, wataka nusu ya pili? Akamwambia nataka. Akampatia pesa fulani akachukua, lakini amenunua pepo kwa ajili ya kisima. Na mimi na wewe tuwaweza kununua pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal kuishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitu kidogo. Mnataka kusikia? Sikieni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana wakafilul yatimi fil jannati kahatain, mimi na yule ambao kwamba atamwangalia mtoto wa kiyatima, hata awe mtoto moja, ukimwangalia, ukimsimamia nguo zake, fi zake, viatu vyake, kila kitu chake, mpaka umemfanya binadamu, mpaka mtoto ameingia university, mpaka mtoto ametoka university, mpaka mtoto amekuwa doctor, ataletwa wao mtoto kwa mizani alhasanat yako, siku ambayo kwamba wahitaji hata hasana min alhasanat, watamani hasana moja katika hasanati upate, hakuna hasanati. Utamenda kwa babako, nisaidie, nilikuwa nikuangalia vizuri mimi. Mamako nilikuwa nikuangalia vizuri, nisaidie na hasana katika hasanati zako. Baba atakwambia mimi sina hasana ya kukupatia wewe leo, mimi pia natamani nipate hasana katika hasanati. Atakuja mtoto wa kiyatima atiwe kwenye mizanul hasanati yako na uishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wakafilul yatimi fil jannati kahatain. Nani atakayemshika mtoto wa kiyatima? Mimi na yeye nitakuwa hivi kesho siku ya Kiyama. Huna uwezo kumshika yatima moja. Ulimi wako Mungu ankupatia ulimi, dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salatu rasul, as-salatu ala rasuli sallallahu alayhi wasallam. Aqrabukum minni majlisan yawm al-qiyamah aktharukum alayya salata. Ni yupi atakayekuwa karibu na mimi kesho siku ya Kiyama? Ni yule ambao kwamba atafanya ikthar min as-salati ala al-habibi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sina pesa za kumwangalia yatima, lakini Mungu amenipatia ulimi, ulimi wangu aweza kutaharak kusema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alayhi wasallam. Ukisikia pepo usilale, usisinzie, sema nataka kuingia peponi. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, utlubu aljannata juhdakum wahrabu minan nari juhdakum fa innal jannata la yanamu talibuha wa innan nara la yanamu haribuha. Jaribuni kuipata pepo qadrul istitaa, kwa nguvu zenu zote. Watu wasali tahajjud na wewe simama nao, watu wasali tarawih na wewe simama nao, watu wasoma juzu 5 wewe jaribu na wewe. Usiseme yule ameweza mimi siwezi, wewe pia utaweza. Watu wametoa 50,000, wewe toa 50. Rubba dirhamin sabaqat alfa dirham, pengine shilingi moja uliyoitoa wewe yamshinda 50,000 za tajiri alizozitoa. Lakini utoe, lakini uonekane, lakini usipokee tu wewe, na wewe toa pia, hata kama ni shilingi toa uonekane. Rubba dirhamin sabaqat alfa dirham, pengine hiyo dirhamu moja Mungu subhanahu wa ta'ala akutilie baraka iwe kama Jabal Uhud. Katika hadithi moja, katika nyinyi akitoa sadaka hata kama ni shilingi moja akitoa sadaka, Mungu huikuza mpaka inakuwa ajiri zake na thawabu zake kama Jabal Uhud. Ukiletwa wewe Jabal Uhud ikiwekwa kwa mizanul hasanati yako, Ma a'dhamaha min ni'ma, vitu vidogo vidogo lakini za kupeleka mpaka uishi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani ahibati, dirasa ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na Ghazwat Uhud, mtu hachoki kusikia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila wakati ukitembea kila mtu ana mingine ya kusema, lakini wakati wetu umefika hapa, na Mungu atubarikie katika umri wetu, katika riziki zetu, katika watoto wetu, katika ndugu zetu, atubarikie katika masajidi zetu, atufanye ikhwa mutahabina lillah wa fillah. Tumeingia katika Ramadhani kwa khairi, tutoke Ramadhani katika khairi, makbulina majurin, tupate itqun minan niran, tupate rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufran za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ridwan za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate ili tukaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuende na alhali ya yuwafurahika na sisi, yuwafurahika na sisi, na sisi tufurahike na yeye. Ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.